Watu wakalewa, watu wakaruka ya kuwa sasa tumeokoka. Hustler amepata kiti ambaye anatujua. Tumekuwa tukitawaliwa na marais ambao baba zao walikuwa rais. Baba zao walikuwa mawaziri, lakini tumepata kiongozi ambaye kutoka chini. Lakini William Ruto, mambo ambayo unafanya, unajipiga risasi kwa mguu wewe mwenyewe bila mtu kukwambia. Wewe unaenda unachukua tu risasi, unachukua bunduki, unaicock wewe mwenyewe na unasema tu pa, unajipiga. William Ruto, Mr. President wa Kenya, siku moja utakuwa tu umelala hapo State House, usikie tu watu wakiongea na Kikalenjin na Kikuyu, udhani ni watu wako, kumbe hao watu wenye walikuchagua ndio wanakuja kukutoa. Watu ambao watatoa na wapeleka Amerika. Donald Trump alichaguliwa overwhelmingly na Republicans, lakini the first people kutoa Donald Trump walikuwa Republicans, hata si Democrat. William Ruto, Kenya ni ukabila, kwa hivyo mtanisamea nikitumia ukabila. Nyinyi the Luo community mnaenda maandamano kwa sababu maisha imekuwa ngumu. The Luhya community mnaenda maandamano kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Na pia apart from that kuna ile political interest ya kuwa mtu wenyu wa kupita. Lakini the Kikuyu community, the Kalenjin community, the Luhya subtribe ya Wabukusu wataenda maandamano kutoa William Ruto. Si kwa sababu Raila amepita. Wakikuyu, Wakalenjin na Waluhya nusu hawataenda maandamano bei ya unga ishuke. Wakikuyu hawataenda maandamano ati sijui nini ifanyike. Wakikuyu wataenda State House kukutoa. Wale wenye walikuchagua ndio watakutoa. The first person kukosana na Donald Trump alikuwa vice president wake ambaye alikuwa anaitwa Mike Pence, mtu wa kwanza ambaye ndiye alikuwa anaimba mambo yake. Mr. President, Raila Odinga, unafanya Raila Odinga anakuwa na nguvu. Na mimi sina interest na yeye. Utafanya Raila ashinde hii election mapema bwana. Utafanya tuongozwe na Raila bwana. Ruto utafanya Raila atuongoze na mimi sitaki. William Ruto, fanya kazi. Deliver your promise, Mr. President. Hakuna vile koti ina rule. Wewe ndio ulikuwa na kampeni ukisema kuwa koti ziko zimemezwa na executive. Koti inasema finance bill itulie. Lakini wewe kesho yake ushaongeza mafuta na 11 shillings. Is that normal, Mr. President? Haiwezi. Ambia mwenzako haiwezi. The government of Kenya is tasteless, inabore kabisa. Mr. President, hakuna vile ulikuwa na kampeni ukitetea mahustlers, alafu ukisema kuwa bei ya unga itakurudi 100. Nikajua huyu ni mwanasiasa anatudanganya tu ndio apate kura. Ukakuja ukaenda Machakos ukasema sasa ni 150. Tukasema ni mwanasiasa. Lakini juzi ukiwa sijui wapi ulisimama ukasema kuwa bei, gharama ya maisha iwezi punguka. Ukitaka hiyo sufuria ambayo iko kwa kichwa yako pikia nayo ugali. Unajua, that statement was very painful to me, Mr. President. Mr. President, that statement was very painful. Mr. President, mimi nakupenda kwa roho yangu yote. Na ningekuwa na sister mkubwa ningekupatia uwe mke wa pili. Lakini hapo ulitoa Wakenya timing. Kusema kuwa gharama ya maisha itapungua, alafu unaongeza ya pili, mkitaka hiyo sufuria ambayo mnaweka kwa kichwa pikieni ugali. Ilikuwa mbaya. So lastly nikimalizia, Wakenya, wakati tutaenda maandamano, wale ambao mnataka kuenda maandamano, kwa sababu mimi nitaenda maandamano, mimi siendi maandamano unga ipunguke. Mimi siendi maandamano unga ipunguke, na sitaenda kwanza. Nitatulia muende mpigwe tear gas. Mimi siendi maandamano unga ipunguke. Mimi siendi maandamano safa ifunguliwe. Mimi ni wa Kenya Kwanza, hiyo si kazi yangu. Mimi siendi maandamano ati sijui ati Cherera sijui arudishwe, hiyo si kazi yangu. Si kwenye Mr. Whip, si kwenye utaniona maandamano. Nitakuwa naenda maandamano kwa vitu ngapi? Nitakuwa naenda maandamano kwa sababu ya kijana wangu ambaye anaitwa Ali. Kesho maisha 20 years from now anunue unga 150 ama 100.
Ukiniona maandamano, nitaenda maandamano kwa sababu mimi nataka kufanya kazi nzuri. Siwezi fanya kazi ya kuwa mwalimu, unaenda kila saa, kila saa kwa unaambiwa tu kazi hakuna, kazi hakuna. Nitaenda maandamano ndio nione ndugu zangu na dada zangu. Nikipita hivi naona tu kuna kazi, kuna kazi. Hata nione yule Muhindi amesimama kwa gate akisema, "Hey, kwani hakuna watu wenye wanataka kazi?" Na ya tatu, nitaenda maandamano kwa sababu sitaki kuongozwa na serikali ambayo ni ya content creators. Unajua mtu ambaye anaitwa content creator? Content creator ni mtu kama huyu anaitwa Eric Omondi. Mtu ambaye anafanya vipindi. Lakini unajua Eric Omondi kazi yake ni kuchekesha. Ukimwona akichekesha, huwezi jua kama anapitia maisha ngumu. Lakini akishaachilia hii mic, ukimwambia sunichekesha, hawezi kuchekesha. Kwa hivyo ni kazi ya. Kwa hivyo Mr. President, wewe William Ruto.